Habari ya Jumapili ya leo mtazamaji wa Star TV, na karibu katika TumsifuMungu. Hapa studio leo niko na Askofu Andrew Petro Gulle wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria. Baba Askofu, karibu sana.
Asante sana.
Na leo katika mada yetu tutaangalia huduma za kiroho wakati huu wa janga la corona. Tumeshuhudia kwamba nchi mbalimbali watu wamepoteza maisha, lakini nyumba nyingi za ibada zilifungwa. Lakini kwa hapa nchini kwetu Tanzania, Rais alikuwa mstari wa mbele na kusema kwamba mambo yataendelea kama yalivyo na ibada ziendelee kuwepo, lakini tufanye tahadhari. Labda sasa tukiangalia katika wakati huu wa janga hili la corona, huduma zikoje katika nyumba za ibada? Baba Askofu, karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kufika hapa Radio Free Africa kuzungumza juu ya huduma za kiroho wakati huu wa corona. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuendelea kumwabudu Mungu.
Ndio.
Utume wa Yesu mwenyewe unatuagiza kuwahubiria watu wakati wote, wakati wa mazingira magumu, wakati ambapo kuna vita, lazima kanisa liendelee kutoa huduma yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukubali kwamba tuendelee kuwa na ibada. Na sisi kwa mfano kwa dayosisi nayo iongoza tumeendelea kuwa na ibada na kwa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo kanisa wakati huu lazima liendelee kuhubiri, liendelee kuwatia moyo watu, liendelee kujenga imani na liendelee kuwatuliza watu. Kama Isaya anavyosema, watulizeni watu mioyo, waendelee kumtumikia Mungu, waendelee kumtumaini Mungu. Kwa hiyo wawe na matumaini, watu wasikate tamaa. Kwa hiyo huduma za kanisa zinapaswa kuendelea kama nyakati zote. Kwa hiyo tumeendelea kwa kuchukua tahadhari sana, kukaa mbalimbali, kuvaa barakoa, lakini tumeendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kanisa limhubiri Kristo, kanisa liwatie moyo watu wasikate tamaa. Lakini pia kanisa liwaambie Mungu tu anaweza. Katika Yeremia 32 mstari ule wa 27, Yeremia anawatia moyo watu wake, anasema hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Kwa hiyo wakati huu wa janga la corona, kanisa liwatie moyo watu na kuambia Mungu anaweza, hakuna kitu kingine kinachomshinda. Hata kama uwezo wetu na akili zetu zikifika mwisho, lakini Mungu anafanya nini?
Anaweza.
Anaweza tu. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ya kwamba kanisa liendelee kutoa huduma zake za kiroho kwa sababu linaitwa kutoa huduma za kiroho wakati wote. Na unamuona hata Mtume Paulo anamwambia Timotheo wakati ufaao na wakati usiofaa.
Usiofaa.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2, kwamba yeye afanye kazi ya injili. Kwa hiyo na kanisa linaweza likabadili tu muundo wake wa kupeleka injili, lakini lisiache huduma yake. Kwa mfano, kukaa mbalimbali, kuvaa barakoa, kufuata ushauri wa Wizara ya Afya, lakini kwamba haliwezi kusimama likaacha kutoa huduma kwa sababu ndio kazi lililoitiwa.
Sawa, tukiangalia kwamba huduma za kiroho wakati huu wa corona, na tunaona kwamba rais akasema kwamba watu waendelee kushiriki matendo yao, na tunaambiwa katika maandiko matakatifu kwamba waoga hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Tuone sasa kwamba katika hili, je, Mheshimiwa Rais alikuwa na maono na akaruhusu nyumba za ibada ziendelee na shughuli ziendelee?
Mimi naweza kusema kwamba kama nilivyosema, tunampongeza na tunamshukuru. Ninakubali kwamba maono hayo ni ya kimungu kabisa, kwamba huduma za kanisa ziendelee, kwa sababu ndipo mahali pa kukimbilia. Uwezo wetu na akili zetu zikifika mwisho, mwanadamu anamkimbilia, anasema Mungu niokoe. Kwa hiyo maono hayo ni ya kimungu kabisa, Kwamba sisi tunaweza kujituni tu namna gani tuabudu ili tusiendelee kuambukizana, lakini tusiache kumwomba Mungu.
Asante.
Yeah.
Na tukiangalia hili janga la corona na tukifananisha na mifano mbalimbali katika Biblia kwamba je, Mungu, kwamba wanadamu tulikengeuka tukamsahau Mungu na Mungu akaamua kupitisha hili janga la corona kwamba kama adhabu kwa ulimwengu ili watu wamrudie Mungu.
Unajua kila jambo linalotokea mwanadamu lazima utafakari, nimekosea wapi? Kwa hiyo inawezekana yamkini kuna mahali tumemkosea Mungu, tunahitaji kutubu na kumrudia yeye, tena kwa bidii na kwa imani, tutubu tumrudie Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna mahali tumemkosea Mungu, maasi yamezidi. Sasa Mungu anataka kutufundisha kwamba mwenye uwezo na mamlaka ni mimi, uwezo wenu unafika mwisho. Kwa hiyo mimi naweza nikakubali kabisa kwamba ni wakati wa kutubu na kumrudia Mungu. Inawezekana kabisa. Hata katika Biblia kuna wakati wana wa Israeli walipomkosea Mungu walitekwa, walipelekwa uhamishoni. Kwa hiyo manabii wakatokea wakawaambia, tubuni, mrudieni Mungu, mmemkosea Mungu. Kwa hiyo inawezekana nasi wakati huu tunahitaji kupata nafasi ya kutafakari ni wapi tumemkosea Mungu, tumeasi, tumemkosea Mungu. Kwa hiyo turudi, tutubu, tumrudie Mungu ili Mungu aondoshe janga hili. Kwa hiyo wakati huu sio wakati wa kuomba Mungu tu aondoe janga hili, lakini pia ni wakati wa kujirudia sisi na kuona wapi tumekosa, wapi tumeacha kweli ya Mungu. Tumrudie Mungu, tutubu na Mungu atatusamehe.
Amina. Sasa tukirudi kwenye mada yetu kwamba wakati huu na tunaangalia zile tahadhari ambazo tunapewa na Wizara ya Afya, labda kuna mabadiliko yoyote katika nyumba za ibada, kwa sababu kuna wakati mwingine watu walikuwa wanasali mpaka usiku. Je, taratibu zile zinaendelea?
Kusali usiku namna gani?
Kwamba wanakuja makanisani nyakati za usiku, watu wanafunga, wanafanya maombi.
Ya, wakati huu kwanza makanisa mengi na hata kanisa letu la Kiluteri limechukua tahadhari, tumeongeza ibada ili watu waje pengine kwa uchache, lakini tumeziongeza ibada. Kama zilikuwa ibada mbili tumeweka tatu, na hata za jioni kabisa saa 11 mpaka saa 12. Kwa hiyo tumefanya hivyo kuwatia moyo watu wafike ili wawe wachache, tusisongamane sana. Tumeongeza ibada. Kwa hiyo ninaona kwa kweli watu walitikiswa, tulitikiswa, watu pengine hofu ziliingia, lakini tunashukuru Mungu, wachungaji na Mheshimiwa Rais wote kwa pamoja tumeendelea kuwatia moyo watu. Kwa hiyo sasa watu wanafika kanisani, watu wanarudi kanisani, ibada zimekuwa nyingi na muda wa ibada tumepunguza kidogo. Kwa mfano kwa kanisa la Kiluteri na kwa dayosisi nayoiongoza ni saa 1. Kwa hiyo tumepunguza muda wa ibada na ibada tumeziongeza, na nafasi ya kusali tumeacha mita moja moja. Kwa hiyo watu wamerudi kanisani. Kwa hiyo watu wamerudi kanisani kabisa.
Sasa
Na watu wanafunga na kuomba, hasa kuomba. Watu wanafunga na kuomba nje ya ibada za kawaida, lakini kanisa liko wazi wakati wote, watu wanaweza kufika wawili watatu, wanaomba, wanafunga na kuomba.
na je, kanisa limepata elimu ya kutosha juu ya janga hili la corona?
Kwa dayosisi ninayoiongoza na kanisa la Kiluteri kwa ujumla, tulikubaliana kwamba mara nyingi tupate watu kwenye ibada dakika 5, 10, wataalamu wanafika kuelimisha. Kwa hiyo tunayo imani kwamba Wakristo wetu wamepata elimu ya kutosha. Na kwenye makanisa mengine naona mimi kama mwenyekiti wa CCT hapa Mwanza, naona makanisa yetu wanapita, wataalamu wanaeleza, wanapewa nafasi kuelimisha. Na bado tunasisitiza kwamba wataalamu waendelee kupewa nafasi kwenye ibada zetu kuzungumza na kuelimisha. Tumealika wataalamu kutoka Bugando, wamefika kwenye makanisa yetu, wamezungumza. Kwa hiyo wamepata elimu ndio, lakini bado tunaendelea kusisitiza na kuomba Viongozi wenzangu wa makanisa kuendelea kuwapa nafasi kwa muda mfupi, waelimishe Wakristo wetu wapate ili waweze kujikinga. Kwa sababu kazi ya kanisa ni kumhubiri mwanadamu mzima, akili, mwili na roho, holistic mission. Na ndio maana kanisa linajenga mahospitali. Kwa hiyo tunapowakusanya Wakristo wetu tunataka wapone roho, nafsi maana yake akili na mwili. Kwa hiyo tunapotoa nafasi kanisani tuna maana wapone mwanadamu mzima, wapate ufahamu na wajikinge. Yeah, kwa hiyo tumefanya hivyo.
Mtazamaji wa Star TV, kama kwanza ndo unatuangalia, tunaangalia huduma za kiroho katika kipindi hiki cha janga la COVID-19, na niko na Askofu Andrew Petro Gulle wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria. Turudi sasa Baba Askofu, tuone kwamba kanisa linatakiwa lifuate nini sasa wakati huu.
Wakati huu tunaweza kusema kanisa liko kwenye vita ya kiroho, na kushinda vita hii, moja ni kumtegemea Mungu. Kama tu Mheshimiwa Rais alivyosema, tunazo silaha mbili: kumtegemea Mungu ya kwanza, ya pili ni kufata miongozo na masharti yote ya afya. Kwa hiyo kanisa liko hapo. Silaha ya kwanza ni kumcha Mungu na kumwabudu Mungu na kutubu kama tulivyozungumza na kumrudia Mungu na kuomba kwa bidii. Ya pili ni kufata hatua kwa hatua maelekezo ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunakaza huduma za kiroho sana wakati huu, na pili huduma za afya zifuatwe.
Sawa.
Yeah.
Na katika kukaza sasa hizi huduma za kiroho mnafanyaje kwa waumini?
Kwa waumini, kama nilivyosema, tunawaambia kwamba ni wakati wa kumrudia Mungu, ni wakati wa kuomba kwa bidii, kwa sababu hakuna linalomzidi uwezo wa Mungu. Hata sayansi zetu na maarifa yetu yakizidi, basi Mungu yupo. Kwa hiyo kanisa liombe, ndio agizo letu. Hiyo ndio tunachokaza sana wakati huu, kwamba kanisa liombe na lijue liko kwenye mateso. Wakati huu tunasema kanisa livae silaha za kiroho ili kupinga uovu. Hatuwezi kushinda bila Mungu. Tunasisitiza sana hilo. Kanisa lijikite sana kumtegemea Mungu. Lakini pia kanisa libadili tabia, namna yake ya kwenda na kuibada, na hivi ndio tunayoyasisitiza hayo. Yeah. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kama tulivyokuwa. Tunabadili mwenendo wa kuabudu kama nilivyosema.
Sawa. Lakini katika hizi tabia nazo, je, unawaji wa mikono pale kanisani watu wanazingatia? Maana baada ya tamko la rais alivyokuwa mkoani Geita kwamba tusiwe na hofu, vyuo vifunguliwe, watu waendelee na shughuli zao kama kawaida, korona imepungua. Je, unaionaje hali katika nyumba za ibada?
Katika nyumba za ibada kama nilivyosema, kubadili tabia. Kila kanisa tuna mahali pa kunawa, kuna sabuni. Kwa hiyo tumesisitiza sana hiyo. Mpaka kwenye kanisa vidogo vidogo, kwenye vigango kule, kwenye mitaa kule, makanisa yameweka vyombo vya kunawa, wameweka viti mbalimbali. Kwa hiyo hiyo nalo tumetia moyo sana, lakini pia kuwatia moyo Wakristo wasiogope kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Kwa hiyo sisi tumechukua tahadhari hizo zote kwenye makanisa yetu, kubadili tabia, kwa sababu kila mahali tunapata watu wa kuwaelimisha. Yeah.
Na vipi unavyoona ukiongoza ibada labda na mara baada ya ibada, mtazamo wa waumini ukoje juu ya janga hili la korona?
Waumini wameelewa. Waumini wameelewa kabisa. Wameelewa, na hata tunapokuwa kanisani kila mmoja anachukua tahadhari.
Lakini hata baada ya ibada, sisi makanisa yetu kama wapendwa, tukitoka tunashikana mikono, tunakumbatiana. Sasa hiyo haipo tena. Ndio tunasema lazima tubadili tabia.
Ndio.
Tungependa sana kuonyeshana upendo kwa jinsi hiyo, lakini baada ya ibada kila mmoja anakwenda nyumbani. Haipo tena kushikana mikono, kukumbatiana, tunasalimiana ndio kwa kupungiana mikono. Yeah.
Asante Baba Askofu.
Ndio.
Na tuone sasa kwamba tumeona huduma za kiroho zinavyoendeshwa. Je, na ule mwamko, maana kipindi kile kabla waumini hata walikuwa wamerudi nyuma, kwamba katika nyumba za ibada watu walikuwa wanapungua, hata kwenye jumuiya watu wamepungua, hawashiriki.
Ndio, ndio. Walipungua sana. Wamepungua kabisa, ndio.
Kwamba baada ya hapa katikati na namna ambavyo mnatoa elimu, unaonaje sasa watu wameanza kurejea tena katika nyumba za ibada kama kawaida?
Wanarejea kwa wingi sana sana. Hofu na mashaka vimeondoka. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, wanarejea kwa wingi sana, na wito wa Mheshimiwa Rais na wito wa kanisa, watu wametiwa moyo, wanarejea kanisani, lakini wanarejea wakiwa na tahadhari. Na sisi hilo ndio jambo kubwa, kwamba pamoja na kuwatia moyo, lakini tahadhari zisipuuzwe, za kuchukua tahadhari. Kwa hiyo watu sasa hivi nina imani ndani ya wiki mbili zijazo hali itarudia kawaida kabisa. Hata leo nimepita kanisani, nimeona Wakristo wamejaa kabisa ibada ya kwanza ya saa 12 mpaka saa 1 na zingine zilizofuata. Lakini hata ukiwakuta nje wale wanaosubiri ibada hii ishe, ibada nyingine ianze, bado unawaona wako mbalimbali, wanasubiri hapo nje, lakini wamechukua tahadhari. Kwa hiyo Wakristo wameelewa, wanarudi kanisani kwa tahadhari kabisa.
Na nyinyi sasa kama viongozi wa dini mnashiriki vipi kukumbushana nyinyi kwa nyinyi juu ya mafunzo haya ya janga hili la korona na namna ya kuendelea kuhudumu vizuri katika nyumba za ibada?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ya, sisi kama viongozi wa CCT na Umoja wa Makanisa na nafahamu ipo mikakati wanaoweza kujulishana na kutaarifiana, na mara chache wanakutana kwamba jamani, tuangalie jambo hili. Kuna umoja wa kamati ya amani chini ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, nako tunakutana, tunapeana maangalizo na kuambiana jamani, tuwe macho kwenye makanisa yetu, turudi, Wakristo wachukue tahadhari hii. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua tahadhari, viongozi wa madhehebu kwa pamoja, tuna magrupu yetu, tunapeana taarifa na mara chache tunakutana. Kama unavyojua sasa hivi hatupaswi kukutana sana, lakini kwa pamoja tunajaribu kupeana mikakati inaposhuka pia hata kutoka serikalini, mkuu wa mkoa akituita watu wa kamati ya amani jiji la Mwanza, tunapasiana na sisi tunakwenda kwenye makanisa yetu. Kwa hiyo tunajaribu kuelekezana na kupeana mbinu ya kuendelea kujihami na janga hili.
Sawa, tunaendelea kujihami na janga hili la korona, lakini ni namna gani maandiko yanasema juu ya kuondoa hofu kwa wanadamu?
Biblia imezungumza mara nyingi kwamba hofu ni hatari, na hata wanasema waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tumeambia dhambi ya kwanza inaweza ikawa katika vita ni uoga ama kuogopa, kwa sababu kuogopa kunamfanya mtu akose kujiamini. Kwa hiyo tunawatia moyo wa Kristo kwamba wajiamini na wamtegemee Mungu. Mungu anaweza, na hivyo kama Mungu wao ni Mungu anayeweza, basi wana ushindi. Kwanza tunawaambia Mungu wetu anaona mateso yetu, anasikia kilio chetu, na tabia ya Mungu ni Mungu anayeshuka kuingilia kati na kuondoa mateso yetu. Watu waambia umtumaini Mungu, wasiogope, kwa sababu wakiogopa wataacha ibada, wakiogopa imani yao itakuwa haina nguvu. Kwa hiyo tunawatia moyo kwamba wasiogope, wamtumaini Mungu. Na Biblia imezungumza mara nyingi, msiogope. Kwa hiyo neno hilo ni muhimu sana katika maisha ya kiroho. Sisi tunaomwamini Mungu, kwanza tusiogope, maana Mungu wetu ni Mungu aliye hai.
Amina.
Ndio.
Na tumeona tukihamasishwa katika siku tatu za kumshukuru Mungu kama KKKT, labda Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, Rais ametuambia tumshukuru Mungu kwa siku tatu kutokana na kupungua kwa janga hili la corona.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Labda nyinyi mlifanyaje, na ikiwa hizi ni sehemu ya huduma za kiroho?
Sisi tunaungana na Wakristo wote na nchi kumshukuru Mungu, kusema asante. Na hata wakati ule sisi kama Waluteri duniani tulikuwa na siku yetu ya kuomba nchi dunia nzima, lakini kama kanisa la Kiluteri Tanzania tumehamasishana kuomba. Lakini alipotangaza Mheshimiwa Rais kwamba tutaomba kwa siku tatu, tulihamasisha na kuhamasisha Wakristo wetu na kwenye dayosisi yetu kuomba, kuungana pamoja na Wakristo na dini mbalimbali kuomba kwa ajili ya jambo hili. Na sasa wito umekuja, tumshukuru Mungu. Na tumeambia wachungaji wetu tuungane pamoja kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ni kweli ukichukua takwimu za nchi zingine na mahali pengine watu walivyokufa, tunaweza kuona tunahitaji kumshukuru Mungu. Mpaka sasa ukisikiliza takwimu tulizo nazo unamshukuru Mungu kwamba Mungu ametutetea, Mungu ametupigania. Kwa hiyo kuna haja wa Tanzania ya kumshukuru Mungu na kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kwamba kwa imani Mungu ametenda. Kwa hiyo sisi hatuko nyuma na Wakristo wetu hawako nyuma kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, na kwa imani Mungu ametutetea sana na ametupenda sana, ametulinda sana, anaendelea kutujali. Kwa hiyo sisi tunaungana na Wakristo na dini mbalimbali na Watanzania kwa ujumla kumshukuru Mungu kwa jinsi Mungu ambavyo ameendelea kututetea.
Asante mtazamaji, kabla hatujaenda mapumziko, basi nirudi kwa Baba Askofu kwa ajili ya swali la mwisho. Kuna watu ambao wamepoteza ndugu zao kutokana na janga hili la corona na wengine wamekuwa na taharuki. Ni nini ambacho unawaambia?
Kwanza ni kuambia pole kwa kupoteza ndugu zetu, jamaa zetu, watu wetu wa karibu sana kutokana na magonjwa haya. Lakini ujumbe wa pili ni kuendelea kumtumaini Mungu. Kama tunavyosema, mambo yanayozidi uwezo wetu tunasema tunamwachia Mungu. Na ndio maana tunasema wengine wanapambana sana, wanasema si mapenzi ya Mungu. Lakini pale inapofika mwisho wa uwezo wetu na mambo yanatendeka, tunasema basi wewe ni Mungu, tunamwachia Mungu. Kwa hiyo tunawatia moyo kuendelea kumtegemea Mungu na kuendelea kumwachilia Mungu kwamba yeye ni Mungu, hakuna linalomshinda, yametendeka hayo. Kwa hiyo tumtarejea Mungu na maisha yataendelea baada ya hapa. Kwa hiyo sisi tuendelee kukaza mwendo kumwamini Mungu, lakini pia tukiendelea kuchukua tahadhari.
Asante. Na msikilizaji, ni Baba Askofu Andrew Petro Gulle kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria. Na tupate mapumziko, nikirudi nitasoma ujumbe wako na tutaendelea na mazungumzo. Endelea mbele na kipindi hiki cha Tumsifu Mungu, na niko na Askofu Andrew Petro Gulle wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na tunaangalia huduma za kiroho katika kipindi hiki cha COVID-19. Na katika ujumbe mfupi ambao nimeupata hapa, ambao umeweza kunitumia wewe mtazamaji, unasema unaitwa Marco Jackson, unapatikana Simiyu. Unasema ndani ya kipindi hiki cha Tumsifu Mungu nimeguswa sana na mada ambayo inaendelea hapo studio. Naomba muendelee kubarikiwa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaitwa nani? Hakuandika jina lake, lakini anasema anabarikiwa sana na kipindi hiki.
Haya, huyu anaitwa Esto Mlai wa Moshi, anasema anampongeza sana mtumishi wa Mungu wa leo, na anasema tuendelee kujipa moyo kwa kuondoa hofu kubwa ambayo imewakumba watumishi wengi, kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wamekumbwa na hofu.
Yeah, siwezi kusema fulani na fulani amekumbwa na hofu, lakini janga hili lilipoingia linaathiri maisha yetu wote. Kwa hiyo huwezi kusema fulani hakupata hofu, fulani hakupata hofu. Watumishi na viongozi mbalimbali na watu wa kawaida hupata hofu juu ya hali ilivyokuwa unasikia kule nchi za wenzetu watu wanavyokufa. Na kwa kweli ndio maana nasema unaweza ukasema tumshukuru Mungu Tanzania pengine na nchi nyingi za Afrika, kwa sababu ya taarifa zilizokuwa zinakuja, tulifikiri tungekufa kama yani watu wangeokotwa huko barabarani na hivi. Kwa hiyo hofu lazima ingekuwepo. Ukisema sikuwa na hofu au sikuogopa utakuwa mwongo. Kuogopa tuliogopa. Lakini tunamshukuru Mungu ameendelea kutuimarisha na ameendelea kutuongoza mpaka hapa sasa. Kwa hiyo ni kutiana moyo na kuendelea kuimarishana.
Asante.
Wakati mwingine katika maisha haya mtu mwingine anaweza kuinuka kuimarisha wewe. Kwa hiyo tuendelee kuimarishana.
Kwamba unaweza ukatetereka lakini mtu mwingine
Unaweza ukawa na hofu mtu mwingine, jirani yako, mkeo, mumeo, ama kiongozi wako wa kiroho, ama kiongozi wako wa kiserikali akakutia moyo.
Kwa kweli.
Lakini kwamba sasa nasema watu wengine waliogopa au hawakuogopa, hatuwezi kuwa na jibu la kusema hawakuogopa, waliogopa. Lakini mimi ninavyosema kwa ujumla, ugonjwa huu ni hatari na watu tuliogopa, wengi tuliogopa, lakini Mungu ameendelea kutuimarisha.
Asante.
Yeah.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Recho, anapatikana Tabora. Anamshukuru Baba Askofu kwa kipindi hiki kizuri cha kutia moyo katika kipindi hiki cha corona. Mungu akubariki sana.
Asante.
Huyu anaitwa Roili, anapatikana Musoma Butiama kule. Anasema tuendelee kuzingatia kanuni na kujikinga na corona.
Asante.
Anasema haleluya. Anasema naitwa nani? Hakuandika jina lake, ila anasema anatupata vema, tumekuwa pamoja. Tunamuomba sana Baba Askofu, Mungu aendelee kumpigania na nchi yetu endelee kuwa na amani. Daniel Ikoja
Asante.
anasema asanteni sana, nimebarikiwa sana leo kwa huduma yenu. Anaitwa James Nanyaro, anapatikana kule Singida. Anasema kwanza kabisa Mungu ambariki sana Musa wa taifa la Tanzania kwa maono ya kimungu kwa janga hili. Dunia itambue kuwa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Wakati Tanzania tunamshukuru Mungu, Trump ndio anaamka. Mungu amsaidie na taifa lake.
Asante.
Kwamba tuna Musa wa Tanzania sasa. Unaonaje kwamba ukimtazama Rais Magufuli na tukiangalia Musa wakati yuko na wale wana
Wana wa Israeli.
wa Israeli na namna alivyowapigania mpaka dakika ya mwisho, hili unalitazamaje kwa rais wetu Baba Askofu?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah. Niseme tu kwamba hatuwezi kubeza maono yake yeye kama mtia moyo mkuu. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kutuasa na kutuambia tusiogope mno, na korona isipate nafasi ya kwanza katika mioyo yetu, Mungu apate nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili yake pia kama yeye, kwa sababu neno la kiongozi likisemwa linaumba. Kwa hiyo akitamka yeye na vyombo vikitoa, inaleta nguvu kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana yeye kwa mstari wa mbele kusema kwanza, silaha ya kwanza ni Mungu, na hiyo mimi nimpongeze sana, kwa sababu ni kama kusema ameikabidhi nchi kwa Mungu. Silaha yake kubwa yeye kama mtumishi wa Mungu, kwa maana ya kwamba anamtumikia Mungu kwa kuwaongoza Watanzania. Yeye akasema mimi sina silaha, silaha ya kwanza ni Mungu mwenyewe upigane. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana katika kwa kiongozi. Kwa kiongozi kusema mimi sasa nakabidhi nchi yangu kwa Mungu, wewe ndio upigane. Alafu namba mbili, wataalamu wa afya endeleeni. Kwa hiyo mimi pia naungana naye kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa maono hayo, yeye kutangulia mbele kupigana vita vya kiroho na vya kimwili pia, ya kwamba tunapigana vita vya kiroho hivi, maana hicho ndicho yeye alifunuliwa akaanza kutambua kwamba hivi ni vita vya kiroho, lakini pia wataalamu wa afya muendelee kupambana, tufuate masharti.
Asante. Anasema Bwana ni mwema, nimefarijika sana. Anaitwa Maria Kisoleka, anapatikana Musoma. Huyu anaitwa Buhui Maduhu, anapatikana Mbezi. Anasema nafuatilia karibu sana kipindi hiki cha huduma za kiroho. Kipindi hiki Mungu ambariki askofu kwa maneno ya kutuletea faraja, watumishi wengine wote waliombee taifa letu na Tanzania. Hakika Tanzania sasa Bwana ametusaidia.
Amen.
Anaitwa Grayson, anapatikana Arusha, anasema anamshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Huyu ni Fale Sipita kutoka Shinyanga, maeneo ya Kakola. Anasema kiukweli Mungu mkuu katika na hakika amefarijika sana na jina la Bwana liendelee kuhimidiwa. Rema Fales kutoka Shinyanga, ujumbe wake umekuja zaidi ya mara moja. Anasema barikiwa sana baba askofu. Anaitwa Sala kutoka kule Iringa. Anaitwa Mwalimu Juma Munyogwa wa kanisa wa Adventista wa Sabato Mwangaza Chato Mkolani. Anasema tuendelee kumrudishia Mungu shukrani kwa ulinzi anaozidi kutupatia dhidi ya janga la korona. Aendelee kujibu maombi yetu. Je, kwa sasa tunaweza kusema kwamba Mungu amejibu maombi yetu?
Hakika hakika kama nilivyosema, pengine tungetarajia madhara makubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu tumeathirika, lakini wakati mwingine unaziona baraka hata kwa kuangalia na wengine, bado tunaona Mungu ameendelea kututetea. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kumshukuru Mungu na kwa kuamini ataendelea kutenda. Maneno ya Mungu yanasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana.
U katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, hata tuacha tuangamizwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hapa tulipo kwamba ameendelea kututetea na tuna imani ataendelea kututetea.
Amina. Anasema mbarikiwe sana kwa kipindi kizuri, mtumishi wa Mungu akubariki, tumeipokea faraja yenu na pia kwa rais wetu kusimama kwa ajili ya Tanzania. Anaitwa Robert Mheni, anapatikana kule Morogoro. Anaitwa Goodluck Emmanuel, anakaa Tandika. Anasema Mungu akubariki sana baba askofu. Yeye anasema anapatikana wapi? Anasema anapatikana Tabora, eneo la Igunga Mpogolo. Anasema mbarikiwe sana hapo studio. Asante sana. Edward Nyingo kutoka Morogoro anasema Mungu aendelee kutulinda na janga hili hatari la corona. Anaitwa Dennis Deus, anapatikana Morogoro Kilosa, anasema Mungu awabariki kwa kutuimarisha kiimani. Je, waumini tunaendelea kuwaimarisha kiimani wakati huu?
Amen. Ya, unajua kama nilivyosema uliponiuliza, je, tumemkosea Mungu? Matukio yote yanapotokea lazima turudi tuangalie imani zetu, na ndipo kuna kusema tutubu, tumrudie Mungu. Lakini matukio kama haya yanapokuja, tunapoangalia imani zetu, tunarudi kumrudia Mungu na kuanza kujiimarisha kiimani. Kwa hiyo mimi na imani wakati huu tukitazama kwa maisha ya kiroho, tunaweza kujua kwamba kweli sasa tunahitaji kusimama. Hata kule kuambiana tuombe, tumrudie Mungu, tutubu, tuombe kwa bidii, ni kuangalia imani zetu zimesimama wapi. Kwa hiyo wakati huu hata dunia nzima, si Tanzania tu, imani zetu zimepimwa na imani zetu lazima zimetikiswa.
Kwa hiyo tunarudi kuimarishwa imani, na kwa kweli tumeimarisha imani. Mimi naona Wakristo wameimarishwa kwenye imani, kwa sababu wangepotea kabisa kanisani. Lakini pamoja katikati ya hofu ya kifo, katikati ya hofu ya kifo kwamba tutakufa wakati wowote, huu ugonjwa ni hatari, watu wameendelea kuja kanisani. Watu wamekuja kanisani kuomba, wana fellowship wamekuja. Kwa hiyo mimi naona imani zimeimarishwa kabisa, kwa sababu kuja kanisani wakati unajua unayekutana naye hujui anaumwa au haumwi, lakini bado watu wamekuja. Mimi naona wakati huu watu wameimarishwa kiroho, na tunaendelea kuomba Mungu aendelee kutuimarisha kiroho, tusiache kumwabudu yeye, tumtangulize kabisa.
Katika roho na kweli. Asante. Christopher Mgwaza kutoka Lupa, wilaya ya Chunya kule mkoani Mbeya, anasema tunamshukuru Mungu kwa kututetea kwa janga hili la corona, na tunashukuru sana rais wetu kwa kutuondolea hofu kwa kipindi hiki.
Ndio.
Anaitwa Happy kutoka Sanya, anasema kipindi cha Tumsifu Mungu kizuri sana, Debora na Askofu, Mungu awabariki. Nashukuru sana. Anasema namshukuru Mungu kwa ujumbe mzuri wa askofu. Je, waliofunga makanisa wanajisikiaje? Haya, baba askofu hili hawezi kulijibu. Anasema Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu awabariki na washukuru wote kwa kutuongoza kumwomba Mungu katika kipindi hiki kigumu cha corona. Asante sana. Shalom, anaitwa Emma, anatoka Rorya. Kwa kweli Mungu ni muweza wa yote, ametuvusha na janga hili hatari. Anaitwa Anko Kahindi, anapatikana Kahama Nyasubi. Anasema asante sana baba askofu kwa neno zuri. Anaitwa Jacobo Mdaki, anapatikana Singida. Anasema tumshukuru Mungu kwa kipindi hiki kizuri na Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana. Anaitwa Dula kutoka Mbarali kule Ubaruku. Anasema tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Asante sana. Ujumbe mwingi nimeupokea. Labda baba askofu, kama kuna maangalizo labda kwa watumishi wa Mungu. Kuna mwingine alisema tuliona baadhi ya nyumba za ibada zilifungwa, tukaona baadhi ya watu kwenye jumuiya hawashiriki. Hii kutokana tu na mtazamo wa kwao. Hatuwezi kusema imani haba.
Ndio.
Kwa mtazamo wa kwao. Hili unalitazamaje kwa waumini kwamba bado waamke? Kwa sababu bado kuna wengine, sio kwamba hata wale wanafunzi wa Yesu wengine walikuwa wakiwa na hofu kwamba mwingine niache niuze vitu vyangu vyote alafu kisha nikufuate. Anaona vitu vyake ni vya thamani kuliko kumfuata Yesu Kristo. Hili unalitazamaje?
Asante sana. Mimi niseme tu kwamba kama nilivyotangulia kusema, hivi ni vita, na vita hivi ni zaidi sana ni vita vya kiroho. Niseme kwamba viongozi wa kiserikali, wa makanisa, wa dini zote, tutambue kwamba tuko kwenye vita na lazima tuungane. Sio wakati wa kuanza kunyosheana mikono vidore na kusema wewe hupigani vizuri, wewe ufanye hivi. Kwa hiyo tuungane pamoja, tusianze kung'atana sisi kwa sisi. Mimi ningehamasisha kwamba kwa kweli sasa tuendelee kumwabudu Mungu. Wenzetu inawezekana baadhi yetu wamefunga, wamesema tu sijui lugha ya kufunga makanisa kama ni sahihi. Kwa sababu sisi tunapotoka kanisani Jumapili, kanisa liko wazi. Na kwa kweli ukija utakuta mwingine yuko kule, mwingine yuko pale, mwingine yuko pale, wanaomba mtu binafsi au wawili. Umetoka nyumbani umekuja, kanisa liko wazi. Na mimi ninaamini maeneo yale tunayosema wamefunga makanisa, nafikiri hii sentensi labda sijui, labda wameacha kukutana Jumapili, lakini makanisa nafikiri yako wazi, kila mtu anakwenda kusali kwa wakati wake. Na nadhani wana njia, wengine wana redio, wana njia wanazowafikia waumini wao. Kwa hiyo inawezekana ukiwauliza watakwambia sisi Jumapili kwa msongamano hatufiki, kila Mkristo anaweza kuja mmoja mmoja, pengine tunawafikia kwa ibada kwa njia ya redio. Kwa hiyo ndio maana nimesema nisitaki kunyosha mkono na kusema Wewe umefunga kanisa, kwa sababu sina hakika amefunga kanisa, yani amefunga miruko akaweka na kufuri
Nafungua akaweka na kufuli au ni ibada tu.
au kwamba ile ibada ya Jumapili kuna namna anawafikia nyumbani, ana redio, ana vyombo vyake na nini. Lakini kila mmoja anapigana vita kwa jinsi yake. Lakini jambo kubwa hapa kuondoleana hofu kwamba tusiogope sana, kila mmoja aamke, tumwabudu Mungu wetu na tusitishwe sana tukaacha kumwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo swala la msingi hapa katika wakati huu mgumu ni kutiana moyo, na mwingine atalala nyumbani kabisa. Kuna watu ambao nawafahamu mimi na wengine nimesimuliwa, hawezi kutoka nyumbani kabisa kwa kujihadhari, pengine kwa kujua kwa nini na hivi. Lakini yote hayo huwezi kumlaumu, anachukua tahadhari, kila mmoja kwa jinsi yake. Lakini la msingi hapa ni tusiogope, tumtegemee Mungu. Tunaweza kumwabudu Mungu kwa namna fulani, sivyo tulivyozoea, kwa namna fulani. Wale ambao wameacha kuja, wengine hata jumuiya amefunga, wengine kwaya zimeahirishwa kabisa, kwa jinsi kila mmoja kwa jinsi yake amepigana kwa jinsi yake. Wengine wamesema jumuiya nyumba kwa nyumba tuziache kwanza, tuwe na jumuiya za kifamilia. Kwa mfano kwenye diocese nayoiongoza tumesema pale nyumbani fanyeni jumuiya, mchungaji ana coordinate, mnawasiliana naye. Wakati wa mazingira, hata wakati wa mateso ya kanisa, ibada zilifanyika kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema hivyo kwamba la msingi hapa ni kutiana moyo na kupeana mbinu. Kwa hiyo kila wakati tumeendelea kuboresha. Tunaposikia takwimu za serikali kwamba maambukizi sasa yameshuka, tunarudi wachungaji tunasema sasa sisi hatuna uwezo wa kujua takwimu za nchi nzima, si ndio? Lakini serikali ikitupa takwimu kwamba maambukizi yanashuka sasa tunarudi wachungaji na maaskofu tunakaa tunasema sasa tunaruhusu hiki kiendelee. Tunaendelea jinsi tu tunavyokuwa. Kwa hiyo najua hata wenzetu wamechukua hatua fulani, jinsi wanavyosikia maambukizi yanashuka, madhara sio makubwa sana, wanarudi wanakaa tena, wanaendelea kuregeza vifungo ama kuregeza mbinu za kujihami sasa na hivi.
Asante. Na tupate ujumbe hapa, anasema anaitwa Daudi Faustini yuko Dodoma, anasema kwa kweli tuendelee kumwomba Mungu maana mataifa yaliyoendelea yameteseka sana na huu ugonjwa, lakini kwa Tanzania Mungu ameendelea kutulinda. Bwana apewe sifa. Anaitwa Elia Morris, anatoka Shirati Loli, anasema kwa kweli anaipenda Tanzania na ametuondolea hili janga la corona, kwamba Mungu wetu anaipenda Tanzania na ameweza kutuondolea janga hili la corona.
Amen. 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 Amen.
Pamoja na kwamba takwimu zimepungua, lakini nini ambacho unawaambia waumini licha ya takwimu kwamba tusiache ule mtindo ambao tumeambiwa na Wizara ya Afya pamoja na serikali yetu?
Mimi pia kitu ambacho ningeweza kusema kwamba maambukizi yamepungua kama tunavyoambiwa, na vyuo vinafunguliwa, na watu sasa ni rahisi sana kufikiri na kuona kwamba sasa turudi kama kawaida. Lakini bado hata hotuba ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais alisema tuendelee kuchukua tahadhari. Kwa hiyo mimi pia naendelea kusema kwamba silaha ya kwanza ni kumtegemea Mungu, lakini silaha ya pili ni kufuata miongozo ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo ninasisitiza sana kwamba tuendelee kuchukua tahadhari zote, kwa sababu huu ugonjwa anapona huyu, mwingine anaambukizwa, anapona yule jana, mwingine anaambukizwa leo. Hatuombi hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kupiga mstari leo ndio mwisho. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana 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 sana. Na Mheshimiwa Rais amesema maambukizi yameisha, yamepungua, hayajaisha.
Yamepungua sana. Kwa hiyo yanaruhusu kazi zingine ziendelee.
Mm.
Kwa hiyo mimi ningeungana naye na kusema tuendelee kuchukua tahadhari, tena si kwa uzembe. Kwa sababu unaona kuna hatari ya watu kujiachia, kuacha barakoa, kuacha kuchukua tahadhari huko mitaani, huko kwenye masoko.
Mm. Mm.
Wanaweza kupotosha kabisa, na ile ni hatari. Ile ni hatari. Kwa hiyo sasa hamasa ya kusherekea isiende na hamasa kichwani ya kuweka uzembe wa kutochukua tahadhari.
Mm. Mm.
Yeah.
Asante. Anasema nimebarikiwa sana na kipindi cha Tumsifu Mungu. Hakika matendo ya Mungu ni makuu, yadhihirike katika janga hili la corona. Anaitwa Irene Paul, anapatikana Mwanza. Leni Malia anasema tumshukuru Mungu kwa kipindi hiki kizuri, asante sana. Anaitwa J King kutoka Karagwe, anasema namshukuru Baba Askofu kwa ujumbe wake mzuri, ila Baba Askofu uendelee kuwakumbusha na viongozi wengine wa dini waendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amosi Mataba anapatikana Nyarugusu Geita, anasema tuendelee kumtegemea Mungu, asante sana. Anasema nimebarikiwa sana na kipindi cha Tumsifu Mungu, hakika Mungu ni mkuu. Anaitwa Irene, nashukuru sana. Hongera sana mtumishi wa Mungu, endelea kukemea. Kuna baadhi ya viongozi wengine wameendelea kupotosha. Asante. Kwamba tuendelee kuhamasishana viongozi wa dini.
Ndio.
Mm.
Yeah, hilo ndio jambo kubwa kwamba viongozi wote nimesema wa siasa na wa kidini
Mm. Mm.
tuendelee kuungana pamoja. Tukianza kung'atana wenyewe, kulaumiana wenyewe, haileti maana.
Mm.
Swala ni kwenda mbele na kuunganisha nguvu. Kila mmoja ana waumini, kila mmoja ana jamii inayomsikiliza, kuhamasisha sana kumtegemea Mungu, lakini kuhamasisha sana kufata sheria za Wizara ya Afya.
Mm.
Haya mengine tofauti zetu wakati huu tunaziweka pembeni, tunaangalia mbele kupigana na janga hili na kuvuka katika janga hili.
Mm. Anaitwa Barnabas Petro, anasema mbarikiwe sana hapo studio, tena mbarikiwe mpaka mshangae kwa kutuletea kipindi kizuri cha kutujenga kiroho na kiimani, kumtukuza Mungu wetu. Na tukirudi sasa, tunahamasishwa watu kurudi kwenye zile tiba zetu za asili, watu wafanye nyungu. Ili Baba Askofu nalitazamaje?
Unajua ni mjadala ambao utaujadili na utafika mwisho, kwa sababu makuzi yetu,
Mm. Eh. Eh. Mm.
makuzi yangu mwenyewe, zipo dawa za asili ambazo tumetumia na tukapona.
Mm. Mm. Mm.
Ukikohoa kizuri, mzee anakwambia njoo hapa, anakupa, chukua tu kimti, anakwambia tafuna hili kama mswaki mpaka jioni, kikohozi hakipo.
Eh. Eh. Mm.
Ukiugua sana, kama mazingira yetu, ukiugua sana homa haikuachi, unavukizwa.
Mm. Ni kweli.
Naona ukivukizwa hapo unatokwa jasho, unaoga.
Mm.
Tena walikuwa wanafanya tu lokale kwamba wanakufunika na shuka na linguo, wanaleta maji, wanaleta mawe ya moto sana, wanayaweka humo, basi unatokwa jasho, wameweka na miti humo, majani fulani. Ukitoka hapo una nguvu.
Mm.
Sasa ukisema havifai kabisa,
Mm.
hamwezi kuelewana, kwa sababu wengine vimewakuza.
Mm.
Wengine vimewakuza, wametumia na vimewasaidia. Kwa hiyo nafikiri ni wakati tu wa kusema, hata tunaposoma sana tunakuwa waganga na vitu hivi ni vijaribu kuviweka vikakaa kitaalamu.
Mm.
Kama unafikiri havikufanyika sawa sawa, basi unaweza ukashauri vikafanyika vizuri. Lakini vitu hivi vimekuwepo na huwezi leo ukasema havifai kabisa. Sana sana tungekaribisha ushauri vifanyikaje. Tumefanya hivyo, tumefanywa hivyo na wazazi wetu tukiwa wadogo, na tumekuwa na tumekula dawa hizi.
Mm.
Ni mambo ya kitaalamu na kuona vinaweza kufanyikaje.
Vinaweza kufanyikaje? Kwa hiyo tiba hizi zimekuwepo na ni vizuri sasa tunapokuwa tumepata na wasomi na wataalamu wanaweza wakatushauri mahali pengine wamezidisha vimeleta madhara, mahali pengine. Kwa hiyo ni vitu vya kuingiza utaalamu hapo na ujuzi hapo vikafanyika vizuri zaidi. Lakini ukidisqualify kabisa na kuondoa mambo yasiyo ya lazima. Unaona, unajua sasa kama mchungaji unaweza unasema kuna vitu vingi katika tiba hizi na vinaweza vikashauriwa visivyo vya lazima vikaondoka, na bado nguvu ya dawa kama dawa ikasimama.
Asante Baba Askofu. Shalom hapo studio, nawapongeza kwa kipindi kizuri mno. Hongera sana Baba Askofu. Na washauri wa Tanzania tuungane kumfanyia Mungu ibada ya shukrani ya kweli. Tuache mizaha, usiasa. Ibada hii ya shukrani ni muhimu sana kwa taifa letu. Anaitwa Mtumishi Daniel Ikoja, anapatikana kule Arusha.
Asante sana, mfahamu huyu mtumishi.
Dennis Marando anasema anamshukuru Baba Askofu kwa ujumbe wake wa leo, asante sana. Yusuf Emmanuel Kisudo kutoka Singida anasema tumwombe Mungu kwa bidii na kwa nguvu zote, tusikate tamaa. Na tuangalie ujumbe wa mwisho, anaitwa William Buhaga, yeye anapatikana kule Dar es Salaam. Anasema nashukuru sana kwa mada ya leo Baba Askofu, Mungu akubariki. Ni ujumbe wa mwisho ambao tumeweza kupata asubuhi hii.
Asante. Asante sana.
Sasa turudi tu labda kwa kuwakumbusha neno la kuwatia moyo wa watazamaji wetu ambao wanaendelea kutazama juu ya janga hili la corona.
Asante sana. Ujumbe wa kuwatia moyo ni huu kwamba tumtumaini Bwana. Wamtumainio Bwana hawatatikisika. Na msaada wetu utatoka wapi? Pengine teknolojia yetu hata ya kiafya hatuwezi kujifananisha na mataifa mengine. Lakini hata mataifa mengine bado tumaini lao ni kwa Bwana. Bado tumaini lao ni kwa Bwana. Kwa hiyo hilo ni tumaini letu kubwa na la msingi. Tunapomtumaini Bwana tuombe kwa bidii. Yakobo anasema tuombeane kwa bidii. Bidii maana yake sio kawaida, ni kupita ile ya kawaida ya kuomba kawaida. Kwa tuombe kwa bidii, kwa zaidi sana, sivyo kama tulivyozoea. Watu waendelee kuomba, makanisa yako wazi, tuombe kama ibada, lakini pia kuna muda binafsi watu wafike kanisani, waombe vikundi, waombe kwa bidii kupita ile kawaida. Kwa hiyo tumtumaini Mungu sana, tumtumaini Mungu sana.
Baba Askofu, ukisema kuomba zaidi ya kawaida ni kwa namna gani?
Ndio.
Kwa sababu mwingine labda anaomba nusu saa, baada ya hapo atasubiri usiku tena ataomba.
Yeah. Yeah.
Hii kuomba kuliko kawaida ikoje?
Yeah, ni kule hapa sasa hakuna formula ya kusema mtu atoke asubuhi mpaka jioni, watu waache kazi na hivi na hivi. Lakini ni vizuri kukumbuka kumrudia Mungu mara kwa mara, kwa wakati kila mtu anavyojiwekea na anavyosikia. Hatuwezi kwenye kuomba hatuweki sheria sana, lakini ni kukumbushana kwamba tunahitaji kurudi mbele za Mungu mara kwa mara, kusema na Mungu wetu
Na je, ni kuomba wakati wa shida tu?
wakati wote, wakati wote. Lakini kuna wakati kuna mambo yanayotokea yanatukumbusha tunapokuwa tumejisahau. Wakati mwingine tunajisahau tunapoona mambo yametulia, mambo yanakwenda vizuri, watu tu kama wanadamu tuna tabia ya kujisahau. Lakini inapotokea mambo kama haya yanatukumbusha kurudi mbele za Mungu na kumrudia yeye mara kwa mara.
Asante.
Yeah.
Ndugu zetu Waislamu leo wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una neno lolote la kuambia?
Ndugu zetu Waislamu ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu, ni wanadamu wenzetu. Ninayo imani wakati huu wa mfungo wameutumia pia kumlilia Mungu sana juu ya jambo hili. Kwa hiyo ninawapongeza kwa kufungua na kuwa na sherehe hii ya Eid al-Fitri. Tunawatakia baraka za Mungu, lakini pia ni wito wangu kwamba wanaposherehekea pia waendelee kumlilia Mungu na kumwomba Mungu juu ya janga hili. Tuungane, hapo ndipo tunapokutana kwa pamoja, kila mmoja kwa imani yake, kuendelea kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuvusha, lakini pia kumwomba Mungu aendelee kututetea na kutulinda. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa sikukuu hii njema, tunaungana pamoja, lakini naendelea pia kuwasisitiza Waendelee kumlilia Mungu na kumuomba Mungu kuwaepusha.
Na kama taifa sasa,
Na kama taifa, wito wetu ni ule ule, kwenda mbele, kumtanguliza Mungu, kuondoa hofu, kupigana vita hivi vya kiroho na vya kimwili kwa ujasiri, wito wa kiongozi wetu mkuu, na kuchukua tahadhari.
janga la corona.
Tusitangulize sana kula na kunywa, kusherehekea, lakini kuchukua tahadhari sana. Kuchukua tahadhari sana.
Asante Baba Askofu.
Ndio.
Na mtazamaji wa Star TV, na hapa tuko ukingoni kabisa mwa kipindi chetu. Nilikuwa na Baba Askofu Andrew Petro Gulle wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, na mada yetu ilikuwa ni huduma za kiroho wakati huu wa janga la COVID-19. Ni mengi umejifunza na mengi ameyazungumzia kwamba tuko katika vita. Kwa hiyo katika vita hii tunapaswa kupambana pamoja, tusigawanyike tukaachana achana, kwamba kama wote tunaenda mbele basi wote tuende mbele, lakini kwa nguvu kubwa ambayo tumepewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba korona ipo na tutaendelea kuishi nayo, lakini cha msingi tu ni kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya, kunawa maji tiririka na sabuni au na vile vitakasa mikono, lakini pia kuto kujishika sehemu za macho, pua pamoja na mdomo, na kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Kwamba kama unaona kuna mahali unataka kwenda lakini hapana ulazima, basi usiende. Lakini vile vile mtumishi wa Mungu ametuambia hapa kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele, na kwamba tumeshuhudia Tanzania hatujatikisika mbele ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Baba Askofu Andrew Petro Gulle. Mimi ni Debora Mpagama, na nikwambie tuendelea kuitazama Star TV, lakini vile vile endelea kuisikiliza Radio Free Africa pamoja na Kiss FM. Nikutakie Jumapili iliyo njema, na wenzetu Waislamu tuwatakie Eid el-Fitri njema.
Amen.
Asante.
Asante sana.